Hi guys, so tunaendelea na ile topic yetu ya depression. Vijana wengi sasa hivi tuna depression, wengi sana. Wengi tunaificha depression kwa kujifanya tuna pop. Wengi tunaificha depression kwa kujifanya tunanunua magari mazuri. Eh? Ukiangalia vijana wengi ambao wanaenda club every week, every single week without getting tired, they are running away from their depression. Wanakimbia misongo yao ya mawazo. Jamani, nataka nikuambie, the more unakimbia msongo wako wa mawazo kwa kuact kwamba uko sawa na kuonyesha jamii uko on top, jamani, unazidi kujiua na kujiumiza. Nataka nikuambie, hii dunia ya sasa hivi kila mtu yuko na msongo wa mawazo, na msongo wa mawazo 90% ya vijana wa Dar es Salaam tunao. Tunao kwa sababu gani? Fulani amenipita. Tunao kwa sababu gani? Fulani ana mwanaume mzuri. Tunao kwa sababu gani? Fulani ameolewa kabla yangu. Na ndio maana wachungaji wanapata sana pesa nyingi kwa ajili ya watu ambao tunaotamani maisha ya wenzetu. Mwenzako amepata kwa njia yake, haimaanishi wewe utapata kwa njia hiyo. Mwenzako amepata kabla yako, haimaanishi kwamba wewe hautapata. Kinachotakiwa ni usikimbilie kupata haraka haraka. Usikimbilie kupata ili umfikie yule aliyekupita. Mwisho wa siku utajiharibia maisha yako. Especially wanawake. Wanawake, unamuona mtu kama Sara yule amenunuliwa range na mama yake. Wewe unaenda kushindana kutaka kununuliwa range na mwanaume. Mwisho wa siku unagawa kinyeo, haupati, then unakufa depression, tena hupati chochote, kwa sababu ukiwa na depression na maisha ya mtu mwingine, obviously you will never make it. Mimi ndio maana waga nasema nakaa ndani kuepukana na hiyo stress. Kuna stress nyingine kama vile umri unaenda, wenzako wanafungua biashara, you don't know what to do. You don't know what to do. Hujui umwambie nani, hujui umwamini nani, hata wale unaowaambia nao hawa make sense. It's happening. It happened a lot. Kwa hiyo nataka tu kuambia kijana mwenzangu unayeniangalia, take it easy. It's okay not to be okay. Kaa chini, lia, usijifiche na kujifanya kwamba uko sawa. Mtoto wa kiume, wenzako wamekupita, hujui unaanzaje, kazi hauna, miaka inaenda. Kaa chini, lia. Wewe ni wa kiume, jifungie ndani, lia na Mungu wako. Mwambie Mungu, wewe unaona kabisa wenzangu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi, naomba na mimi nifanikiwe, nionyeshe njia. Kama wewe obsession yako ni kuoa, mwambie Mungu, wenzangu wanaoa, mimi sipati mwanamke sahihi, atakuonyesha. Labda unaenda kutafuta mke kidimbwi, labda unaenda kutafuta mke wavuvi, kumbe unatakiwa kutafuta mke kanisani, labda unaenda kutafuta mke kanisani, kumbe mke wako yuko Kariakoo, kumbe mke wako anapanda daladala huko, unapishana naye huko kwenye gari. Labda wewe level yako ya mwanamke ni ipi? Labda unataka kuoa mwanamke ambaye ana level moja na wewe, let's say ana level kubwa kuliko wewe. Mwambie Mungu anakuonyesha. Mungu sio mchoyo wa fadhila. Mungu anatoa. Mimi niko kwenye situation, very bad situation, lakini namwambia Mungu kila siku, wewe unajua sitaki mimi kupitia kwenye hii njia. Niko kwenye njia ambayo nimeanguka kimwili na kiakili. Niko kwenye njia ambayo najua nahitaji msaada na sasa hivi niko kwenye kutafuta msaada. Niko kwenye kupambania mwili wangu, niko kwenye kuipambania afya yangu, kwa sababu msongo wa mawazo unaleta ugonjwa wa akili, msongo wa mawazo unaleta ku give up in life. Kuna wakati sitaki kabisa kutoka nje kwa sababu naona nafanya nini, kila nikitoka naharibu, kila nikitoka naharibu, nataka nijifungie ndani kama mfungwa. Lakini namwambia Mungu, I talk to people that I trust. Na nikiona kama naongea na wewe unanishauri kitu ambacho ni kibaya. Unajua sometimes tunaombaga ushauri kwa watu ambao sio. Mtu mwingine anakushauri kwa kukugombeza, anakushauri kwa kukujudge. Achana naye, tafuta mtu mwingine. Hauko tayari una stress, unatakiwa mtu ambaye anayekupeti, anayekusikiliza, yani sio anayekuhukumu, atakayekuambia kwa kuelewa, atakayekuambia kwa upole, atakayekufundisha jinsi ya kufanya utofauti, lakini si ambaye anayekuhukumu. Unajua wewe kama wewe bwana sio msikilizaji, unajua wewe kama bwana wewe hapana.
Mtu akiwa kwenye depression hutakiwi kumwambia hivyo. Hata kama awe ni mlevi, rafiki yako ni mlevi, anahitaji kutibika, anakuambia sijui anatamani kuacha pombe. Unajua wewe bwana wewe, yaani wewe ni mlevi sana. Kaa naye mwambie unajua it's okay, ni sawa. Maybe unatakiwa upitie hivi. Lakini saa nyingine labda unampa labda idea nyingine, labda unampa idea labda kwenda kufanya mazoezi, labda unampa idea nyingine ambayo utamfundisha kiutofauti, na sio kumjudge na sio kumhukumu. Vijana wengi sasa hivi tunahukumu, tunahukumiana. Ndio maana naogopa kukuambia shida yangu, especially waliookoka ndio wanakuhukumu from head to toe. No, give someone time. So naambia yani, nimekuona umevaa kimini hivi, lakini why are you doing this? Why? No, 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 no. You don't do that. Nyinyi ndio mnafanya ambao watu wengi sisi tunarudi nyuma. Kiroho mimi nimeanguka kiroho sasa hivi na natamani kweli kwenda straight. Nilikuwa niko straight lakini maisha ya hapa na pale, kuna watu pia wamesababisha wako nyuma ya mimi kuwepo hivi. Ndugu, marafiki, na nimewachana na wote hao, nimeamua kukaa peke yangu. Imagine kuna wakati unatamani ukimbie usionane na watu kabisa. Na mimi niko kwenye situation, natamani nikimbie Tanzania, niende sehemu nyingine nianzishe maisha, nifunge kila kitu, nisiwepo, nianze maisha yangu upya. Umeona? Lakini hata kama nikikimbia pia kule nitakutana na another situation. Lakini it will be not worse like kama hapa. Hapa it worse. Ila what I want to say is that vijana wenzangu tunaangamia, tunajidanganya kwa hizi pombe tunazokunywa, tunadhani tuko sawa, tuko sawa. Tunajidanganya na hawa wapenzi tunawabadilisha kila siku kwamba ukiniumiza na mimi nakuumiza, ukinidanganya na mimi nakudanganya. Tunaendelea kujazana toxic, depression inazidi, tunabadilisha wanaume every day, tunabadilisha wanawake every day. In public tunaona watu wanaolewa mara 7, 8, eh? Lakini the end of the day anayeumia ni nani? Anayeishi ni wewe, ni wewe hapo, wewe unayeniangalia, wewe ndo anayeishi. Mimi ndo naishi. Nani anataka happiness ya mwenzake? Wewe ndo jukumu la furaha yako. Wewe ndo jukumu ya afya yako ya akili. Kwa hiyo tulinde akili zetu, kwa sababu usipolinda akili yako ukakaa na mtu ambaye sio sahihi, utajikuta unakuwa ni toxic kwa kila mtu. Utajikuta unakuwa ni toxic kwa jamii. Utajikuta unakuwa ni toxic kwa marafiki. Utajikuta unakuwa ni toxic kwa ndugu, jamaa. So linda akili yako. Nataka nikwambie tabia inaambukizwa. Usije ukakae na mtu kadhani unatafuta amani, kumbe anakupa kila kitu lakini anakunyima amani ya moyo. Amani ya moyo ndo kila kitu. Amani ya moyo itakufanya utafika mbali. Amani ya moyo itakufanya utafocus kwenye biashara. Amani ya moyo itakufanya utafika mbali kwenye maisha. Just because anakupatia vikorombozo kidogo kidogo hapa na pale ili ukae sawa, lakini mwisho wa siku anakunyanyasa. Mwisho wa siku utaharibika kiakili, alafu na wewe utakuja kuwa toxic, hautaweza kudate kiumbe mwingine yoyote. Kama unaona mtu wako hayuko sawa, anahitaji kusaidiwa, you can really contact people, uongee nao, waambie. Lakini nataka niwaambie kwamba 90% ya wanawake na wanaume wa Dar tuna msongo wa mawazo. Now we need help. Kama sijui ni Mungu ashuke ama ndo hili jua ambalo limetutandika hapa lishuke. But we really do need help, man.